Moja walitembelea jana kwenye vikorosho, baada ya kuondoka wamesilimu watu 20, wamesilimu watu 20. Natamani ungeendelea kuwepo pate wengi zaidi. Tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu akikujalia tukumbuke tena siku nyingine, ili inshallah siweze kupata neema zaidi, maanake ni neema katika uji wako.
Inshallah, inshallah. Nyingine. Inshallah. Inshallah. Sana.
Nipende sasa kukaribisha Mheshimiwa Sheikh wa mkoa ili siweze kukaribisha aweze kusema neno kidogo.
Sawa.
Kukaribisha Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Mpanda aweze kumkaribisha Sheikh wa mkoa, aukaribishe wewe uweze kusema neno. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mufti, Waheshimiwa mashekhe wa mikoa kutoka mikoa mbalimbali waliokuja kutuauni katika shughuli hii, waheshimiwa mashekhe wa wilaya, waheshimiwa wenye viti wa halmashauri za wilaya, waheshimiwa viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya kata, misikiti, waheshimiwa Waislamu wote kwa ujumla, wakina baba, wakina mama, kila aliyekwisha kuhudhuria mahala hapa, itifaki imezingatiwa. Ama kutokana na muda jinsi ulivyo, hatuna sababu ya kuendeleza kusema mengi sana, kwa sababu viongozi wetu wakuu wako hapa. Moja kwa moja nimkaribishe mkubwa wangu Sheikh wa mkoa Al-Akhi Sheikh Mashaka bin Nasr Kakulukulu, na yeye aweze kusema neno, kisha amkaribishe kiongozi wetu mkuu Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, naye aweze kusema chochote katika kusanyika kwenu hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wakafa ala sayyidina Muhammadin al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi uli shurafa, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hamed bin Juma Al-Bukhari, Katibu wa Mufti na Naibu Katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa Alhaji Babuani Jumbe, afisa tawala ofisi ya Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Sheikh Mlewa Shaaban, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Sheikh Isa bin Nasr, Sheikh wa mkoa wa Singida, Alhaji Burhani Mlau, katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida, Sheikh Balilusa bin Khamis, Sheikh wa kata ya Mufti Simba kutoka Shinyanga, Sheikh wa wilaya ya Mkalama kutoka Singida, Sheikh Miraj, Sheikh Zaidi Tambwe, mwanahabari wetu kutoka ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Shinyanga, Ustadh Haidar, afisa wetu wa miundombinu kutoka BAKWATA Taifa, Sheikh Hussein Abdul Aziz Mkumilwa, mwakilishi wa BAKWATA Online Academy kanda ya Magharibi, Mheshimiwa Mbarazi, Sheikh Mbarazi ambaye ni kadhi wa mkoa wa Mbeya, waheshimiwa viongozi wote wa ngazi zote, niishie kusema itifaki imezingatiwa kutokana na muda wenyewe, lakini natambua uwepo wa waumini ambao wanazunguka eneo hili wachache, ambao kwa mapenzi yao wameona waje kumwona mufti wao wanayempenda sana,
Na zoezi ambalo linafuata, labda kwa uchache tu Mufti Mkuu wa Tanzania.
Allah.
pamoja na kuwa kuna tukio tena mbele, nafikiri watakimbia kwenda kwenye tukio hilo.
Mimi nimehemewa na sitakuwa na neno lolote la kusema kwa sababu Mheshimiwa Mufti yuko hapa na kila mmoja wetu nina imani kubwa ana hamu kubwa ya kumsikia Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo bila kuchelewa nichukue fursa hii kumkaribisha sana, kwa sababu taarifa zimekwisha somwa, basi hadhara hii ni ya kwake kwa ajili ya kutoa neno juu ya miradi miwili ambayo ameiwekewa jiwe la msingi. Lakini sisi tunaona fahari kubwa, tunaona fahari kubwa kwetu kwa yeye kukubali kutoa jina lake, manake jina la mkubwa ni fahari kwetu kuwepo katika maeneo yetu. Kwa hiyo kule kukubali shule hii iitwe jina lake, sisi tunajisikia faraja na fahari, na tutaendelea kuienzi shule hii mpaka mwisho wa ukamilifu wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, waumini hao wachache ambao wana hamu sana kusikiliza, wanaomba au tunaomba angalau kilima kidogo juu ya haya ambayo umeyafanya wakati huu. Karibu sana.
Sallallahu.